Karibu sana mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki ambacho tunakuletea TBC kwa kushirikiana taasisi ya ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji kazi serikalini Zanzibar PDB. Mimi naitwa Anuari Mkama. Karibu sana, na hii leo katika kipindi chetu tupo na idara ya mashirikiano baina ya sekta za umma na sekta binafsi, afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, na mgeni wetu kwa siku ya leo ni kaimu kamishna wa idara hii Abdi Mwalimu Shehe. Abdi Mwalimu Shehe, kaimu kamishna, ndio nipo naye hapa. Tutazungumza masuala mengi sana kuhusiana na PPP, majukumu yake, lakini yapi ambayo ameyafanya, miradi ambayo inasimamiwa na kaimu kamishna Abdi Mwalimu Shehe atatufahamisha mengi sana. Mimi naitwa Anuari Mkama, karibu sana mtazamaji katika kipindi hiki cha PDB kwa kushirikiana na TBC na kaimu kamishna, karibu sana.
Asante sana.
Habari za Zanzibar?
Nzuri sana, tunashukuru.
Naona umevuka maji kidogo.
Vyema.
Sasa
Tupo katika kutekeleza majukumu yetu.
majukumu miaka mitatu ya Rais Dr. Hussein Mwinyi.
Naam kabisa.
Sawa sawa, lakini nimesema PPP ambako kirefu chake ni idara ya mashirikiano baina ya sekta za umma na sekta binafsi, ambapo ipo chini ya afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Ndio.
Watu wanataka kufahamu, watazamaji wetu, PPP ni nini na ilianza vipi, lakini nini hasa dhana yake?
Haya, asante ndugu mtangazaji. Kwanza ningependa kuanza maana, alafu baadaye nitakuja ile historia zana nzima.
Kwenye dhana sasa miradi.
Kiufupi ni kwamba PPP limekuja kwa ufupi ni neno ni maneno ya Kiingereza ambayo tunaita ni Public Private Partnership.
Aha.
Idara yenyewe inaitwa Public Private Partnership Department, au wengine wanasema ni Zanzibar Public Private Partnership Department.
Partnership. Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni kawaida ni tunasema kwamba ni miradi ambayo inahusika na kutoa huduma kwa umma, na essence hasa ya public private partnership imekuja kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa kuna issue ya privatization ambayo private sector mara nyingi alikuwa ana own ile asset moja kwa moja, na hizi asset tunakusudia zile public asset.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ikaja ile privatization ikaonekana kwamba ina changamoto kwa sababu ni binafsishaji, kwamba ni yeye private sector moja kwa moja ni yeye ndio ambaye anakabidhiwa majukumu yale na serikali na anaendesha yeye mwenyewe.
Ubinafsishaji ule na aha.
Lakini dhana sasa hii ya PPP ikaja kwamba kuna uwezekano sasa wa serikali kushirikiana na private sector.
Aha.
Sasa ndipo ndo hata ili neno lenyewe unalikuta kwamba limeitwa public private partnership. Sasa hapa ni dhana hii nzima imekuja ni kwamba zile public asset ambazo serikali mara nyingi wanazisimamia wanampa private sector kwa lengo la kutoa zile huduma. Kwa mfano tuna huduma hizi za bandari, tuna huduma hizi tunaweza tukasema viwanja vya ndege. Kwa hivyo zile ni public asset. Kwa hivyo tunampa serikali, tunampa taasisi binafsi au sekta binafsi asimamie katika ile kutoa zile huduma on behalf of the government, lakini katika mazingira maalum au kwa kupitia mkataba ambao tunaingia naye kwa maslahi ya umma.
Sekta binafsi. Maalum kwa maslahi ya umma. Aha.
Kwa hivyo tukizitizama, unaweza ukaangalia sasa, watu wengine wanaweza kauliza okay, mfano kuna ZIPA, kuna TIC, alafu kuna hizi PPP, kuna tofauti vipi?
Mnatofautiana vipi hapo?
Kule mara nyingi tunaangalia ni zile private, tunasema investment only, ambapo private sector anakuja anapewa, anawekeza yeye mwenyewe sehemu fulani, inaweza ikawa labda ni hoteli, lakini sio zile huduma za umma ambazo serikali anakuwa anazitoa.
Kwamba anaomba kuwekeza sehemu fulani au kiwanda.
Hapo lazima tufahamu. Kwa hivyo hizi public asset ambazo tukimshirikisha private sector, hapo ndio tunaingia katika masuala ya PPP.
Tofauti wewe. Aha. Naam. Labda kaimu kamishna, sasa kwa kumeeleza vizuri, kwa kutoa mifano halisi, ni kama miradi gani ambayo nyinyi mnahusika nayo?
Miradi tunayohusika nayo inategemea pia kwa kuangalia ile vision ya serikali, kwa sababu hivi tunapokwenda mbele sasa tunataka kuangalia, je, hii miradi tunaanza wapi?
Naam.
Tunachokitumia ni zile tunaziita zile government vision. Na ukiangalia kwenye zile vision hapa kuna document ambazo zimeanzia katika hali ya ile tunaangalia katika hali ya General, I mean kwamba tunaangalia katika ile tuna zile vision ambazo serikali wameziweka. Kwa mfano kwa Zanzibar tuna ile Zanzibar Vision 2050 tayari.
Aha. Aha.
Sasa katika ile vision kuna mipango ya miaka 5 tayari ambayo implementation ya zile kule tunaita kuna ZADEP, zile Zanzibar Development Planning tayari.
Sawa sawa.
Lakini pia kwenye kila taasisi wana strategic plan ambazo wanazo zile taasisi. Sasa tunapotaka kuidentify zile project ni lazima tuangalie hivyo vitu. Lakini pia kuna kitu muhimu sana ambacho lazima tukiangalie, tunaangalia ile manifesto ya chama tawala tayari.
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi tukaja na miradi ambayo ilani ipo nje ya ilani, lazima iendane na ile ilani yenyewe.
Haisemi hivyo. Aha.
Kwa hivyo tunaangalia sasa wakati ambapo tunakuja na ule mradi au taasisi ile ambayo inataka kuidentify ule mradi, basi ni lazima inaangalia strategic plan, umo ndani ya strategic plan. Je, umeendana na ile mipango ya miaka 5, lakini pia imo ndani ya ilani, lakini pia tunaangalia na ile vision ambayo ya 2050, dira ile ya maendeleo.
Ilani. Dira ile sasa ya 2050. Sasa mimi najiuliza kwa sababu pia mtazamaji wetu anajiuliza hapa, hapa kuna umma na kuna sekta binafsi.
Ndio.
Huyu anataka kutengeneza biashara.
Ndio.
Upande wa umma hapo umma pia uhudumiwe. Huoni kama kuna vuta ni kuvute?
Ndio.
Mnahakikisha vipi hawa watu wanakuja pamoja? Yaani watu wanakuja pamoja binafsi kuelewa matakwa pia ya serikali.
Sawa sawa. Hizo ni tu, hata ukiangalia katika vitabu tofauti tofauti wanasema kwamba kuna pande mbili.
Naam.
Kuna private sector ambayo lengo lake ni kumaximize profit tayari, lakini serikali ni kuhakikisha kwamba kuna efficient services ambazo tunazitaka wananchi wanazipata.
Wananchi wanapatiwa.
Sasa kwa hali hii sasa ndipo ambapo kwenye miradi hii serikali anakuwa ndio msimamizi wa private sector ili kile ambacho tumekubaliana ndani ya mkataba tayari, basi kile lazima kiendane kwa mujibu tulivyokubaliana ndani ya mle mkataba. Kwa hivyo serikali inakuwa inasimamia.
Naam.
Kwa hivyo tumesema kwamba huduma za airport au za soko au za tuseme huduma nyingine za pengine nyumba nafuu, tumeingia kwenye miradi kama hiyo mfano. Kwa hivyo ni lazima ile miradi isimamiwe katika utaratibu ule ule, na ndio maana sasa unazikuta katika idara ya PPP kuna unit, inawezekana kukaa kuna unit ya monitoring and evaluation. Hii kazi yake after sisi tumeshafunga mkataba tayari, hii inakwenda kuangalia kila kitu ambacho tulikubaliana basi kinaenda katika track nzuri.
Ndio kufanya tathmini sasa hiyo.
Inaangalia na inawezekana ikawa pengine ni quarterly, na hawa private sector wanatakiwa wa provide, watoe ripoti ya implementation. Inaweza ikawa kwa quarter, inaweza ikawa kwa nusu mwaka au ni mwaka, lakini mara nyingi ili kuweza kupata uhalisia hasa wa hali inavyoenda, basi ni vyema kuangalia kwa kupitia ile quarterly basis.
Nusu mwaka. Aha.
Yeah.
Naam. Mapema katika muktasari wangu nilisema Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tumeona hotuba yake hivi karibuni akisema kwamba mnaniita Mabati Mwinyi Hussein Mabati, akasema tena mwisho wa siku mtaniita Hussein, bila shaka nakumbuka, lakini akamalizia mtaniita, ipo siku mtaniita Hussein Maendeleo.
Ndio.
Dhana yake ni kwamba anapambana kuhakikisha kwamba Zanzibar inafikia malengo na inakuwa kiuchumi, na kila alichokuwa anakizungumzia ndicho ambacho alikuwa anamaanisha bila shaka hivyo. Sasa nataka nipate picha ya kwamba PPP katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi, miradi gani mmeweza kutekeleza, lakini pia nataka tupitie mafanikio ya hii miradi ambayo ipo na hasa pia uchumi wa buluu pia bila shaka hapo PPP inaingia sana hapo.
Ni sawa.
Kaimu kamishna.
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Katika hili ni kwamba idara hii ya PPP kwanza ilivyo ni kwa upande wa Tanzania bara pia hata kwa upande wetu kwamba is a coordinator ya project zote ndani ya nchi.
Naam. Sawa sawa.
Sasa kwa kupitia hili sasa kuna miradi, kwa mfano umesema hapa uchumi wa buluu, kuna miradi ambayo inatoka sekta za ujenzi, kuna miradi ambayo imetoka sekta za afya, kuna miradi ambayo inatoka sekta za mawasiliano. Sasa kwenye miradi hii sasa Public Private Partnership Department wao ni coordinator, ana play coordinating role.
Aha.
Sasa hivi karibuni kuhakikisha kwamba au kwa kulijibu hilo swala lako, hivi karibuni tulikuwa na uzinduzi ambao tumeufanya Golden Tulip tarehe 25 hizi, kuziita hizi kwamba kuna mwekezaji alikuja, tunataka kuenda katika utaratibu wa kufanya investment kwa kupitia njia za kidijitali tayari.
Naam. Aha.
Kwa hivyo kuna MOU ambazo tulitumia au tulizisign. Kuna MOU ambayo tulisign kwa kupitia kwenye mradi wa kujenga hizi data center, biggest data center ambayo itakuwa kule Zanzibar, ambayo hii itaweza kuserve even kwa, tunaweza tukasema kwamba hii inaweza ikawa kwa East Africa inaweza ikawa ni kubwa.
Naam. Kubwa. Aha.
Lakini pia katika hizo tuliwahi kusaini MOU na Zanzibar Economic, zile tunaita ZEA, Zanzibar ZEA hii taasisi ya ZEA ambayo hii kazi yake ni kuhakikisha kwamba wale wajasiriamali wa wadogo wadogo tayari wanakuwa considered especially katika ile miradi ambayo ya kuwawezesha wao.
Naam. Aha.
Kwa hivyo hapa kuna idea moja ambayo tunataka kuja nayo, tunaita community PPP, kuhakikisha kwamba ile miradi wale wajasiriamali wa chini tunawaweka katika utaratibu ambao wanaweza kupata zile financing, na lengo letu ni kwamba tunawachukua hizi tunasema hizi benki za ndani kushirikiana na idara ya PPP kuprovide hizi tunasema mikopo kwa hawa wajasiriamali wa chini.
Aha. Aha. Naam. Mikopo hiyo. Aha. Wajasiriamali wadogo sasa.
Sasa hapo hiyo idea ilikuja, na ndio maana kwenye tarehe 25 tukasema sasa let's sign the MOU baina ya AirPay Companies ambayo hii ipo katika kimifumo zaidi na hii taasisi ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, mamlaka ya kuwezesha wananchi kiuchumi,
Na wajasiriamali imeangalia katika kila sekta, si tu
na wajasiriamali tunawaangalia katika kila sekta. Kwa hivyo sasa mpango wetu hapo ni kwamba tutakuja na project specific ambazo zitakuwa zinaenda kwenye hizi wajasiriamali wadogo wadogo, especially katika mifumo ya malipo na especially katika kuwawezesha sasa kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo wanaitengeneza basi inawafaa na kuwaletea maslahi kwao.
wajasiriamali sasa. Mpango ni kuanza lini? Kwa sababu ni jambo zuri hilo.
Huu mpango upo na ndio maana tuko katika process sasa ya kuendelea. Tumesha sign MOU na hizi kampuni na pia tunatarajia pia kusign MOU na hizi local bank ambazo zilizopo. Kuna CRDB, kuna NMB tayari na NBC Bank.
Naam.
Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho tumekitarajia.
Aha.
Kipo kwenye maboksi, nimekudokolea tu kidogo, lakini mpango ni huo kinakuja.
Ehe. Sawa sawa, kinakuja. Mchakato upo.
Na tumeanza na hili, kwa hivyo matarajio ni kuenda hapo pia.
Aha. Nataka nifahamu sana pia katika utalii, kwa sababu tumeona pia rais amepeleka nguvu hapa, Rais Hussein Ali Mwinyi, daktari, katika utalii. Je, utalii vipi huko? PPP ni miradi ipi ipo?
Kwenye utalii kabisa, kwenye swala la utalii tunaangalia kwenye yale miradi ambayo tunaangalia zile miundombinu ambayo yatarahisisha masuala ya utalii. Kwa hiyo hapa tunaangalia labda kuna masuala ya hizi tunasema kwamba issue za kujenga barabara ambazo zinaweza kusupport, kwa sababu kuna wengine wanakuwa na hofu tu, anatoka kwa airport anataka kuenda maeneo ya huko, lakini sasa unakuta kwamba kidogo kuna changamoto.
Aha. Miundombinu.
Tuna idea pia tuliwahi kuifikiria kwamba tuwe na kitu kama expressway ambayo itarahisisha moja kwa moja kufika katika yale maeneo yao, kwa sababu mtalii ametoka huko kwao amekuja hapa, lakini bado akawa anapita kwenye miundombinu ambayo sio mizuri.
Kufika kwa haraka. Naam.
Unamkuta kwamba anakuja for the first time, lakini baadaye harudi tena, anaanza kufikiria zile kadhia zile.
Naam.
Lakini pia kule Zanzibar kuna issue ambayo tulio nayo ni kwamba kuna historical site zile ambazo zina ni vivutio vya watalii kabisa.
Naam. Vituo vya utalii.
Na mtu anaweza akaja pale akatembelea tu maeneo yale alafu akaondoka. Sasa hizi tulikuwa tuna wazo pia au tuna mkakati wa kuweza kuziangalia kwamba ni kuweza kuwa na project ambayo itakusanya yale maeneo ya utalii, wanaita miniatures.
Naam. Aha.
Tayari, eh? Na hizi ni best example, zipo hata Uturuki zipo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ukiangalia kwamba ukijenga zile unakuwa ni maeneo yale. Kwa mfano kama Beti la Ajabu unaweza ukalikuta limetengenezwa pale.
Yeah.
Na unaweza ukakuta House of Wonder pia ipo pale structure yake tayari.
Naam.
Sasa ukipita pale unapata ile historia iko hivi hivi.
Sawa sawa.
Na Beti la Ajabu nalo huku unapata historia yake ikoje, hapa palikuwa pana shughuli hizi na hizi na hizi.
Naam. Naam.
Sasa baadaye sasa yule mtalii akitoka hapa sasa anataka kuweza kuona sasa hiyo House of Wonder iko wapi.
Aha. Aha. Ipo vipi? Aha.
Kwa hivyo pale anaweza akatake ile trip na kwenda huko akaona kwamba ile the real situation kumbe ni hii hapa.
Kumbe ndo hii. Aha.
Kwa hivyo hizi ni some of the strategies ambazo tunajaribu kuziangalia na hususan kwenye haya masuala ya utalii.
Naam.
Lakini pia ningekudokeza kidogo hapa katika hili litatusaidia pia kumfanya yule mtalii sio kenda kutizama House of Wonder siku ya kwanza alafu akaondoka, lakini tunamfanya kwamba yeye aendelee kubakia hapa.
Aha. Naam. Aha. Akaondoka. Sawa sawa.
Lakini pia kuna ishu nyingine ambayo tulifikiria ambayo ipo kwenye mipango yetu, ni ishu ya hizi tunaziita amusement parks.
Aha. Sawa sawa.
Tayari, eh? Amusement parks ni best example zipo India ambazo zina attract hizi hawa watalii.
Aha.
Lakini pia sio watalii tu, unaweza ukawa pengine hata na wewe umetoka hapa kazini siku ya Jumamosi na Jumapili, unakuta kwamba ukitoka ukienda pale ukipita katika water parks na vitu vingine, siku ya Jumatatu hapa inakufanya unakuwa mpya kabisa katika kazi.
Naam. Unaenda kupumzika. Naam. Aha. Sasa inasaidia, ni kweli unachangamsha akili na si tu swala zima la utalii, lakini pia hata utalii wa ndani, maana ndio utalii wa ndani sasa na utalii wa ehe, kabisa.
Kwa hiyo inachangamsha akili, unakuwa na pia una improve utalii wa ndani, lakini pia ni afya. Kwa upande wa afya pia hilo linasaidia. Unakuta kwamba kijana mdogo baadaye tena unaanza kuonekana kama mtu mzima hivi.
Ehe.
Kwa hivyo inasaidia.
Sasa inachangamsha ni kabisa.
Entertainment ni part of life. Sasa hivi ni vitu ambavyo pia tumeviangalia. Kwa hivyo kwa upande wa serikali inaboresha afya pia kwa nini, lakini pia ni njia moja ya wale private sector nao kupata zile source of income, lakini
Naam. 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 Na ndo hapo nilikuwa nataka nije kwa sababu naamini kabisa lengo la shughuli zote hizi ni pia kuhakikisha hata ajira. Nataka nifahamu ni kwa kiasi gani hii miradi ambayo nyinyi pia mnaisimamia kaimu kamishna imechochea ajira kwa wananchi.
ajira. Katika hii kuna issue ambayo pia tunaizingatia kwamba anapokuja private sector si kwamba aje tu halafu achukue mpaka vibarua kutoka nje, lakini pia kuna taaluma ambayo ndani inapatikana. Kwa hiyo anapokuja yule private sector, mara nyingi tunakubaliana ndani ya ile contract yenyewe tayari kwamba tunaangalia kuwe kuna asilimia ya local content.
Kama kuna asilimia kadhaa, hiyo ngapi?
Asilimia ya local content tumeiweka inategemea, inatofautiana, na ndio maana hata katika zile document ambazo za tenda tumemwekea kama ameleta asilimia 40 ya local participation, kwa hivyo huku max yake anakuwa tunampa kubwa zaidi tayari tunapomuevaluate.
Inatofautiana. Aha.
Kwa hivyo anapopunguza na sisi huku tunakuwa tunapunguza.
Max unamaanisha nini unaposema na max unamwekea kubwa zaidi?
Tunapomfanyia evaluation, kuna hizi kampuni si zinaleta mapendekezo ya mradi.
Ehe.
Kwa hivyo lazima kuwe kuna timu ambayo ina evaluate, inafanya tathmini kwamba tunataka kumpata mwekezaji mmoja katika hawa sita ambao wamewasilisha yale mawazo yao.
Ehe.
Kwa hivyo ili kuweza kumpata mmoja hapa, kuna vigezo ambavyo huwa tunaviweka
Sawa sawa.
tayari, na hii inakuwa kwa ile miradi ambayo mara nyingi tumeiasisi sisi wenyewe, kwa sababu hapa nadhani mbele hapa tutakuja kuzungumza kidogo, kuna miradi ambayo katika zile aina za miradi tayari, kuna au namna gani tu hii miradi imegawika tayari.
Unaweza kuizungumzia kabisa hapo hapo.
Basi pia naweza nikazungumza kwa sababu kuna miradi hiyo mingi.
Ile aina miradi. Ehe, ehe.
Kuna miradi ambayo mara nyingi hii tunaiasisi sisi wenyewe au tunaiidentify sisi wenyewe, tunaziita hizi kwa jina la kitaalamu au la lugha ya Kiingereza Tunaita ni solicited project.
Naam. Aha, hiyo ndio mmeanzisha nyinyi.
Tayari tunaianzisha sisi wenyewe, lakini pia kuna miradi ambayo private sector hatusemi kwamba hii ndio tunaoitaka sisi, lakini tumeacha room kwa private sector akaja na wazo lake tayari. Hii ndio tunaita ni unsolicited project. Sasa kwa kupitia hii miradi hii, kwa hii ambayo tume identify sisi wenyewe, lazima kuna zile criteria ambazo tumezipanga mara nyingi tayari. Kwa hivyo moja kati ya hizo tunaangalia local participation. Sasa kwenye hii local participation tunaangalia kuna fixed rate ambazo tumeziweka. Je, huyu amna involve asilimia ngapi ya wale uwekezaji ya local tayari, wale wazawa.
Wale wazawa sasa. Aha.
Kwa hivyo kuna rate zile, na kama itakuwa hana, ina maana rate yake ya max zile ambazo tunampa inakuwa chini.
Itakuwa chini.
Kwa hivyo tunachukua yule ambaye amefanya consideration ya hii.
Aha. Aha.
Na mara nyingi hii inakuwa ina link pamoja na tunaangalia na wenzetu hawa ambao wanadili na masuala haya ya la hizi ya hawa tunaita hizi local companies.
Naam. Mhm. Naam. Local companies, kampuni za ndani.
Kwa hivyo tunaziangalia zile. Na sasa hivi sasa ili kuweza kucapture hivi vitu tupo katika process ya kumalizia tunaita PPP portal. Hii ni platform ambayo itakuwa ni online. Mwekezaji anatakiwa aingize taarifa zake mule kwenye ile portal. Kwa hivyo moja kati ya hivyo katika hiyo portal ina maana tumeweka mule, tutaweka list ya private company, local private company ambazo huyu investor anaweza akashirikiana nazo ili kuweza kuvutia ile local participation.
Sawa sawa.
Tunajua kwamba kuna changamoto kidogo kwa hawa private companies ambao wapo kwetu sisi, lakini hii moja tukimweka akifanya kazi pamoja na hizi advanced company ambazo zina uzoefu zaidi, ndio tunapata kile kitu ambacho tunakiita kujifunza kwa vitendo, kwa sababu unafanya kazi, unaweza ukamfundisha mtu akawa darasani tayari, lakini akaondoka kidogo na uzoefu mdogo.
Naam. Mhm.
Lakini unapomweka pamoja na private na hawa ambao watakuwa tayari wamefikia katika hatua, inasaidia na kuweza kuona namna gani anaweza kujua.
Inasaidia. Sawa sawa. Naam. Kaimu Kamishna Abdi Mwalimu Shehe, tumalize maswali mawili, naona muda wetu unazidi kututupa mkono. Tumeangalia sasa mafanikio na miradi ambayo umesema, ajira, kitu ambacho Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akizungumza sana serikali yake ya awamu ya 8 kwamba lazima watu wapate ajira, na tumeona jinsi gani miradi hiyo inavyochangia ajira. Kuna hili sasa swala la nini mipango yenu ya baadaye, kwa sababu miaka 3 mmefanya hivyo, mna mipango gani kama PPP katika siku za usoni?
Mipango ambayo tunatarajia ni kwamba kwanza tuhakikishe hizi local tunaita financial institution tayari, taasisi za kifedha hizi zishiriki katika masuala ya miradi ya PPP kwa kutoa fedha kuhakikisha kwamba ile miradi midogo midogo ambayo tunaweza hawa wawekezaji wetu wa ndani wadogo wadogo wanaweza kuwekeza, basi waweze kupata zile access ya fund kuhakikisha kwamba ile miradi inaendeshwa na Watanzania wenzetu.
Naam, taasisi za kifedha hizi.
Hiyo ni moja.
Sawa sawa.
Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba hii idara kwa sasa hivi nasema ni idara ambayo ipo chini ya wizara, lakini matarajio yetu hayo tunatarajia lazima kama tunasema kwamba iwe katika hali kidogo ya iwe ni centralized PPP department.
Naam. Naam.
It means kwamba wenzetu huku Tanzania bara wana PPP center, na sisi tuna ndoto ya kuwa na hiyo PPP center. At least hii itatusaidia sisi kuweza kusimamia na kuwa na uwezo mkubwa wa kusimamia haya majukumu, kwa sababu it's the only department ambayo inadili na hizi project ambazo wawekezaji binafsi wanashirikiana na taasisi na serikali.
Sawa sawa.
Sasa hichi ni kitu muhimu. Chengine matarajio zaidi ambayo tunataka ni ku strengthening hizi capacity, kwa sababu tunadili na private company kubwa ambazo zinakuja zina uzoefu, zinaweza zikawa ni zina uzoefu mingine ya miaka 100, zina uzoefu ya miaka mingi sana kwenye ile miradi. Kwa hivyo hapa inabidi tuwe na utaratibu wa kujenga hizi capacity kwa watu wetu na elimu.
Elimu sasa ile.
Na elimu hii Tutaangalia kwenye kujenga vile kwa kupitia darasani au training na vitu vingine, lakini sasa tunachokitarajia zaidi ni kujenga katika utaratibu kwamba tunashirikiana na hawa private sector wanaokuja ndani. Wakija hawa katika ile miradi ambapo wanasema wanatekeleza ile miradi, ni kuweka ule utaratibu ambao tunaita learning by doing. Na hii tupo katika hali kwamba tunatarajia kuna baadhi ya miradi ambayo inaweza ikatekelezwa katika utaratibu huu. Sasa kuna timu ya idara ya PPP tutawaatachi na hawa wataalamu kuhakikisha kwamba ule utaalamu wanapoondoka basi unabakia na kwetu, wanauacha.
Unauacha. Sawa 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 sawa.
Kwa hivyo hizo ni baadhi ya mikakati, mipango ambayo tunatarajia.
Mipango.
Na jingine hilo tulisema, mmelitaja hapo awali kidogo, kuna masuala ya online. Kwa hivyo wale unsolicited wanaokuja na mawazo yao sasa. Sasa hatutaki tena akawa mtu anakuja analeta moja kwa moja kwenye idara alafu baadaye anasema lile ombi langu limepotea, nimemleta karatasi. Sasa hivi tunakwenda katika mfumo wa mtandao.
Itakuwa kwenye mtandao. Sawa sawa. Kwa sekunde chache, naona dakika zetu zimeisha. Kuna changamoto zozote, maboresho ambayo yapo unafikiri lazima isahihishwe ili muendelee zaidi PPP?
Changamoto ambayo tunaiangalia kidogo ni hiyo ambayo nilisema hapo, tuwe kidogo ni centralized department ambayo inaweza ikasimamia, lakini pia ni kwenye changamoto tunaiangalia kwenye issue za financing tayari, kwa sababu tunadili na miradi mikubwa. Kwa hiyo kuna cost ambazo mara nyingi tunatakiwa tuzifanye kama ni kwa upande wetu wa serikali. Kwa mfano kuja na hizi detailed feasibility studies ambazo zinakuwa na detailed financial model, ule uchambuzi wa kifedha. Na mara nyingi hawa wawekezaji wanakuja mwekezaji anasema mimi nataka kuwekeza labda katika maeneo ya airport, lakini nahitaji feasibility study.
Sawa sawa.
Sasa feasibility study ni cost inakuwa. Kwa hiyo ni gharama.
Gharama.
Kwa hivyo kama ni gharama kidogo hapa, ukimwambia kwamba mimi sina, anakuja kusema sasa mimi nitafanya hiyo itakuwaje kidogo.
Sawa.
Kwa hivyo ile imani kidogo katika mradi inakuwaje?
Sawa sawa. Inakuwa inaanza kupungua.
Inaanza. Sasa mara nyingi tunachokitumia as a method ya kusolve hiyo, tunaambia basi unaweza ukafanya hizi alafu tuone namna gani tunaweza kukusaidia katika hili.
Sawa sawa.
Hey.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu, wananchi kwa ujumla kuhusiana na PPP Zanzibar, unawaambia nini?
Neno langu la mwisho niseme kwamba kwa upande wa idara ya PPP tunawakaribisha wawekezaji. Hiyo ni baadhi ya mikakati ambayo tumeiweka. Hii tumeiweka ni kwa sababu ya kurahisisha uwekezaji katika maeneo haya ya PPP.
Sawa sawa, nakushukuru sana Abdi Mwalimu Sheikh, nakushukuru sana kaimu kamishna wa idara ya mashirikiano baina ya sekta za umma na sekta binafsi ya Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Asante sana, nashukuru.
Tumezungumza naye masuala mengi muhimu sana na kaimu kamishna ametufahamisha kwa undani na vizuri kuhusiana na PPP, majukumu yake ndani ya miaka mitatu ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, kile ambacho kimefanyika, na amegusia suala zima la ajira, kitu muhimu sana hicho, lakini pia amegusia kitu ambacho wanataka kukifanya hapo baadaye. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi ambacho bila shaka mtazamaji umeweza kunufaika nacho. Mimi naitwa Anuari Mkama, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki, asante sana na kwaheri kwa wakati mwingine tena wa kipindi hiki ambacho tunashirikiana na wenzetu wa PDB. Asante sana, endelea kuwa nasi.